Naam, Mbezi Beach kwenye msiba wa mamake Lulu Diva tumempata Hamisi na tumeshangaa uwepo wako hapa. Labda utuambie tu kwanza ukaribu wako na Lulu Diva upoje ndugu yangu?
Mi Lulu kwanza, dada yangu, rafiki yangu, yani ndugu yangu kwa ufupi. Tunafahamiana sana kwa muda kidogo. Lazima niulizie, ama unataka nisiulize, nisije msibani ama?
Amna, msibani lazima kidogo utokee kwa ajili ya kuonyesha ushirikiano, lakini wapo baadhi ya watu ambao wanaulizana ya kuwa ukaribu wenu sana sana unaunganishwa na nini, yani ukiachana na sanaa.
Undugu nishakwambia, maana undugu na kupendana, kuheshimiana, kusaidiana vitu lazima vikutanishe pamoja. Yeah.
Na hii habari ya msiba wewe binafsi ilikukuta ukiwa katika mazingira gani?
Msiba kama msiba, tena mna msiba mkubwa kama mama. Tuacheni msiba yote, lakini msiba wa mama kubwa sana, siwaambii mtu.
Ilikukuta ukiwa katika mazingira gani wewe hii taarifa?
Hii taarifa nilikuwa nyumbani tu nimetulia, ndo nikapata msiba taarifa hiyo, kasema kazi ya Mungu haina makosa.
Vipi upendo ambao alikuwa akiuonyesha Lulu Diva kwa mama yake, wewe unaweza ukauzungumziaje eti? Ule upendo ambao alikuwa akimuonyesha Lulu Diva mama yake.
Upendo, nikwambie kitu kimoja. Kuna watoto wengine wakimuona mama yuko katika ile hali, hataki ajulikane mama yake yuko vile. Kwa anaamua bora atafute mfanyakazi wa kumfanyia kila kitu, akae naye huko mkoani, umeelewa? Lakini asijulikane mama yake anaumwa ama yuko kwa vile. Lakini yeye ameona huyu ni mama yangu, amenilea nimekuwa, na akamchukua akaja kukaa naye wapi? Nyumbani. Na akaa yani wanakula pamoja, akikaa napo anamlikodi, yani hivyo tu. Ile mapenzi, kuonyesha mapenzi. Na ile ni fomo, ni somo watu ambao wana mama kama aina ile. Kwamba mama yako atapopata ugonjwa usimtupe wala kumtengeza wala ukaona aibu mbele za watu kwamba watu watanionaje mamangu kama ni mgonjwa. Hapana. Umenielewa?
Na vipi sasa tayari kashampoteza mama yake, nini neno lako la faraja kwake?
Neno langu la faraja kwamba avumilie maidia. Sote tutapita, sote tunapita hapa. Mbele yake, nyuma yetu. Kazi ya Mungu haina makosa ndugu yangu. Muda ukifika amna mjadala, lakini kikubwa sana, kikubwa tuombe mwisho mwema, ndio swala kubwa, na kufanya ibada kumkumbuka Mwenyezi Mungu napo jambo zuri sana.
Naam, shukrani sana.
Nimefurahi sana.